Karibu mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Jina langu ni Caroline Mogore nikisaidiwa na mwelekezi wangu wa leo ambaye ni Brown Ashtuha. Kumbuka unaweza kufuatilia habari hizi kupitia kurasa zetu za kijamii Facebook, Twitter, Instagram ambao kwa sasa hivi inaitwa X ni Tandao TV Kenya, kwenye YouTube ni Tandao TV Kenya, na pia unaweza kutufuatilia kupitia website au tovuti ambayo ni www.tandaomedia.co.ke. Unaweza pia kutufuatilia kwenye app ambayo ni Tandao Extra, na kupata app hii kwenye simu yako ni rahisi sana. Unaelekea kwenye Google Play Store, search Tandao Extra, download mtazamaji, na utaweza kupata vipindi vyako vyote unavyovienzi vya runinga ya Tandao. Tuanze taarifa zetu kutoka kaunti ya Uasin Gishu ambapo kongamano la ugatuzi limeendelea kwa siku ya pili sasa mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga amehutubia katika kongamano hilo mapema hii leo. Maseneta waliofika mjini Eldoret walikutana na wawakilishi wadi wa kaunti hiyo kujadili mambo ya fedha katika kaunti na jinsi zitaweza kufadhili miradi tofauti. Mwandishi wetu Felix Wanjala na taarifa hiyo kwa kina.
Ni kwa siku ya pili sasa kongamano la ugatuzi mwaka huu linaendelea katika uwanja wa Sports Club mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Hii leo kiongozi wa Azimio Raila Odinga amehutubia kongamano hilo baada ya Rais William Ruto kufungua rasmi hapo jana.
We made a commitment that we are going to analyze and frame all the remaining functions that are still being discharged by national government.
Maseneta mapema hii leo walifanya mkutano na wawakilishi wadi wa kaunti ya Uasin Gishu kujadili utendakazi wa kaunti hiyo. Gavana wa Kirinyaga ambaye pia ni mwenyekiti wa baraza la magavana Anne Waiguru alitia saini ya mkataba na kampuni ya Safaricom nchini ili shughuli za kaunti zifanywe kidijitali. Waiguru amesema hilo litafanikisha utendakazi wa kaunti.
We are cognizant of the fact that in this era of digital transformation, our citizens rightly expect prudent management of resources, seamless access to services, and effective communication, which is why this partnership is critical to us.
Kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga amesema ugatuzi sasa umechochea ukuaji wa miji mingi na uchumi katika maeneo mengi ya taifa.
10 years into devolution, Kenya is a much transformed landscape with an amazing opportunity for rural economic revival and transformation. There is now economic life in rural areas. Some previously dead towns and market centers are beaming with the life after devolution.
Odinga amesifia ugatuzi na kuutaja kama ushuhuda wa maendeleo katika taifa. Kiongozi huyo wa Azimio amezidi kuwarai viongozi kuwekeza kwenye ugatuzi kwa manufaa ya vizazi vijavyo.
A new middle class whose members have not stepped into any major city in Kenya is rising in the villages across Kenya, thanks to devolution.
Kongamano hilo linatarajiwa kuendelea kwa siku 5 mtawalia katika kaunti ya Uasin Gishu. Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.